Matukio ya watu kutoweka katika mazingira yenye kutatanisha huku askari polisi wakihusishwa washikilia yanaendelea kushika kasi nchini. Taarifa mpya zilizotufikia Mwananchi zinadai kuwa vijana wanne wilayani Temeke, Dar es Salaam na mmoja ni mkazi wa Geita wametoweka na jitihada za kuwatafuta hazijazaa matunda zaidi ya mwezi mmoja sasa. Taarifa zinasema vijana Ramadhan Sultan mwenye umri wa miaka 20, Charles Calvin mwenye umri wa miaka 18, Abdurazak Salim mwenye umri wa miaka 18, mwenzao mmoja ambaye taarifa zake hazikupatikana wametoweka tangia Juni 20, 2024. Wazazi wa vijana watatu waliofika katika ofisi ya Mwananchi zilizopo Tabata Delini, Dar es Salaam walisema walichukuliwa na kuingizwa kwenye gari wakiambiwa wanaenda kwenye sherehe ya kuadhimisha siku kuzaliwa ya rafiki yao iliyofanyika mtaa Maguruwe, mtaa wa Zoni 7, wilaya ya Temeke. Inaelezwa saa 2 kamili usiku magari mawili yalifika eneo hilo, moja linadaiwa na jeshi la polisi na lingine Toyota Noah. Ghafla watu watatu walishuka kwenye gari ndogo wakiwa wamevaa kiraia, wataka vijana wetu watatu, na huyo mwingine anasema Faa Hamis aliyepotolewa na mwanaye Abdurazak.
Mimi naitwa Fahmi Taratibu, ni mkazi wa Temeke Mwembe Yanga, opposite mtaa Yombo, opposite kuna sehemu ambayo ni maarufu, mtu ukimtajia anajua ni eneo gani, inaitwa Mkoma Biva. Ama jirani ya kuna mama mmoja jirani alikuwa anaitwa Biafsa, ni jirani pale. Nimepotelewa na mtoto wangu Abrazaki Salim Shafi mwenye umri wa miaka 18 mnamo tarehe 20 mwezi wa 6 saa 2:30 usiku ya Alhamisi. Nilipigiwa simu na msichana anaitwa Adija, akanambia, mama, sisi tulikuwa hapa kwenye shughuli, kulikuwa sijui birthday kama hivi, kanambia birthday, lakini kuna hii ngoma inaitwa sijui shishimbu, sijui wenyewe wanaita mapiano. Kwa hiyo hapo kukaa kuna defender ya Chang'ombe na kuna gari ndogo ya polisi, lakini Abrazaki na wenzie watatu, lakini hao wengine mimi siwajui. Nimeambiwa na mtu hapa wamepakiwa kwenye gari ndogo. Mimi pale pale nilikuwa namtengea chakula mjukuu wangu wale, ikabidi nikamwachia kile chakula ule mjukuu wangu, nikamwambia mpangaji wangu, naomba nilishie mtoto chakula, mimi naenda nitarudi. Mpaka nilipofika pale nampigia simu ule msichana, namwambia mimi nimefika hapa, na kweli nikakuta ngoma na kweli defender nikazikuta, mwenyekiti wa serikali za mtaa ya ule mtaa nikamkuta yuko pale pale, lakini sikumfuata yule mwenyekiti. Umenielewa? Nikampigia yule msichana nikamuita, haya, hiyo gari iko wapi? Akamwambia, ah, umechelewa, gari imeondoka sasa hivi. Mara na defender hiyo naiona inaondoka. Nikamwambia basi wacha mimi niwahi Chang'ombe, maanake walikuwa wako, nilikuwa niko na mdogo wangu wa kike. Nikamwambia yule mdogo wangu, maana ana mtoto mdogo, nikamwambia wewe rudi nyumbani, mimi niache nende Chang'ombe. Nikatoka nikaenda Chang'ombe, Chang'ombe wakanambia hayupo, naenda Tandika, nikaenda Tandika hayupo. Nikatoka Tandika wakanambia kabla sijatoka Chang'ombe kuna ile ile defender niliyoiona pale zone 7 naiona inaingia. Nilivyoiona inaingia, yule mama pale getini akanambia usiondoke. Sijui unanielewa paka hapo. Akanambia usiondoke kwanza, gari hiyo hapo defender inaingia, labda mwanao kapandishwa kwenye defender. Na muangalia kwenye ile gari hayupo. Ikabidi mimi huyo nikaenda Tandika. Nafika Tandika wakasema hapa hamna mtu alikuja kumshusha mtoto. Nikaenda Makangalao nikaambiwa hakuna. Nilipofika Makangalao nikamkuta askari, nikamwambia ngoja niende Buza. Akaniambia ngojea mimi askari wa pale Buza ninao namba yake, ngoja nimpigie. Alipompigia akasema hayupo, akaniambia mama we nenda kesho urudi. Kesho anzia kule kule Chang'ombe. Kweli tumezunguka katika hizo siku kuanzia tarehe 20 mpaka hii unaiona tarehe 27, watoto wetu hatujawaona na wala hatujui kwa vituo vyote vya polisi tumeshaenda. Kila kituo tunachoenda tunaambiwa hawapo. Kila kituo tunapoenda tunaambiwa hawapo. Tumechoka. Ndio tunakutana na mtu anatuambia hebu nendeni Mwananchi mkatoe habari zenu, labda inaweza ikawasaidia.
Nini
Mpaka hapo naona
Okay, nasema toka tarehe 20 ya mwezi uliopita.
tarehe 20 mwezi wa 6, Siku ya Alhamisi saa 2:30, hata serikali ikifuatilia, wakiwauliza hao defender hiyo nakuambia hiyo siku ya Alhamisi hapo, hata huyo mwenyekiti wa serikali za mitaa pia anahitajika, lazima aulizwe, kwa sababu mimi nimemkuta na askari hawezi kuingia sehemu na mwenyekiti umesimama. Vijana waliochukuliwa pale, nilivyomuuliza ananiambia eti mimi nimesikia. Kweli
Mtaa gani unaitwa?
inaitwa zone 7.
Sawa. Okay. Na mbali na hilo, wakati mtoto wako anaondoka nyumbani, uliongea naye?
Mwanangu siku hiyo alikuwa yuko kwa bibi yake, na ndio maana akakumbana na hayo mambo ya shughuli. Kwa bibi yake ni pale pale kutoka zone 7 kwa chini kule bondeni. Alikuwa yuko kwa bibi yake. Akamwaga bibi kwa nyumba mwenyewe. Ilipofika saa 1:30 akamwambia bibi, naenda hapo kuna vingoma ngoma naenda kusikiza. Sasa mimi nilipopigiwa simu na huyo msichana pale pale nikampigia simu mamangu, mama, kwani Abrazaki eti hapo hayupo? Akanambia kaniaga naenda kwenye ngoma. Nikamwambia basi kakamatwa. Na mama pia siku hiyo alikuja pale na wadogo zangu wote tulikuwa nao hapo. Ndio mpaka sasa hivi unavyoniona simjui mwanangu yuko wapi.
Na ukizungumza naye
Wakati huo sasa manake ana simu. Nimempigia simu, simu ile ilikuwa naita tu haijapokelewa mpaka saa 5:30. Ile simu mteja unaopiga hapatikani kwa sasa. Na mpaka sasa hivi sikai mimi nusu saa ama masaa mawili bila kujaribu kupiga ile simu.
kila ukijaribu kupiga,
Inafanya titi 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 inakaa.
mbali na kwamba hakuwa na kazi rasmi ambayo alikuwa anaifanya, alikuwa anapenda sana kujishughulisha na nini?
Mwanangu mimi shughuli zake mara nyingi, maana siwezi kuambia anajishughulisha na nini, kwa sababu mimi mwenyewe ni mfanya biashara.
Ndio.
Kuna wakati nilikuwa nimefungua pale duka langu mtaa Yombo, nilikuwa nawaweka pale wanakaa kaa ile duka, mwenye duka tukawa tumeshindana kutokana na mambo ya bei, kaacha. Kwa hiyo nikaa mimi nikiwa niko safari, saa nyingine namtuma na kaka yake, toka nenda Kariakoo sehemu fulani, kanunulie mzigo fulani, nunua mzigo fulani, nunua mzigo fulani, naletewa mimi nikiwa, maana mimi nikisafiri nikienda Kenya nakaa miezi 4, saa nyingine nakaa miezi 6, naweza nikakaa hata mwaka.
Michezo gani anapenda kucheza labda? Hamna.
Si mimi saa nyingi, mara nyingi saa nyingine unakutaga kama ikifikaga jioni kama hizi, unakuta ananiambia mama, tunaenda kwenye mazoezi mpira, wakati bado nakaa kule Temeke. Anaambia mama, naenda mazoezini pale Madenge mpira. Wanakuwa wako vijana wengi wanacheza cheza mpira.
Na hajawahi kuhusishwa na tukio lolote au kushikiliwa na jeshi la polisi?
Hajawahi.
Hajawahi kabisa.
Amani kama miaka 3 iliyopita kuna zoezi si simu vijana vijana hawa mambo ya masimu simu si kitu gani, hilo tunalolijua.
Alikamatwa na baadaye akaachiwa.
Alikamata. Yaani ndio hivyo ninapokuambia, yani yale mambo ya simu tu kwenye grupu, yani mambo yao maskani, labda kama simu huyu siku imefanyaje, simu haionekani, labda hawa ndio wamechukua, ndio hivyo.
Asante. Mama hapo, karibu. Karibu. Karibu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Rehema Hassan au Rehema Mcheni, mkazi wa Mbagala Chalambe Mianzini. Nimepotelewa na mjukuu wangu toka tarehe 20 ya mwezi wa 6 mpaka leo hatujui alipo.
Okay. Na baada ya kupotelewa ulichukua hatua gani?
Baada ya kupotelewa, manake taarifa tulizipata siku hiyo ya Alhamisi kama saa 5 usiku, na vijana waliokuja kutuambia wakasema mkamwangalie Chang'ombe, na Temeke mtu akikamatwa anapelekwa Chang'ombe. Basi siku ile baba tukalala mpaka asubuhi. Asubuhi tukajimu kwenda Chang'ombe, kwenda kuulizia Chang'ombe, tukasema hapa jina hilo alipo na mtu huyo hapa hayupo, watafutia kwenye vituo vingine. Badala ya hapo tena ndio tukaenda kituo mpaka kituo, vituo vyote vya Dar es Salaam hii hakuna tusikopita, mpaka mochwale zote unazozijua wewe tushapita bila mafanikio mpaka sasa hivi. Ila katika kuelezea elezea pale ikabidi Tumeenda Central.
Mm.
Kwa hiyo Central hapo ndo wakatufungulia faili.
Mm.
Kwa hiyo matatizo ndo yako hapo Central, ndo hivi tunahangaika.
Mm.
Mpaka leo tukaelewesha nendeni Mwananchi nako ndo tumekuja.
Kijana wako anaitwa nani na ana miaka mingapi?
Ana miaka 18, anaitwa Charles Kevin.
Charles Kevin. Aha. Yeye alikuwa anapenda sana kufanya au alikuwa anajihusisha na shughuli gani hasa?
Yeye alikuwa anafanya biashara mifuko hii.
Mm. Mifuko.
Ya Magufuli, mifuko hii.
Ndio alikuwa anafanyia wapi hiyo?
Anafanyia stilio.
Stereo. Kwa muda gani?
Be?
Kwa muda gani?
Toka ameanza takribani kama mwaka sasa.
Mwaka. Hajawahi kukamatwa na jeshi la polisi au kutuhumiwa na kosa lolote?
Alikamatwa, kuna siku alipigana na tuseme rafiki yake alikuwa.
Mm.
Kwa hiyo wakachukizana siku hiyo, walichukizana nini hatujui, mambo ya vijana, wakapigana mtaani kwetu huko huko.
Mm. Mm.
Walivyopigana, matokeo yake mama mzazi wa yule kijana akaenda polisi. Alipoenda polisi, akawapeleka kule polisi, hakulala lakini tukaongea, akasema kaongeeni nyinyi kama wazazi.
Mm.
Yule kijana akadai simu yake imepotea.
Mm.
Kaongeeni kama wazazi, haya mambo ya watoto. Kaja kuongea mambo ya watoto, akadai simu yake, yeye hataki kesi, simu yake ilipwe.
Mm.
Kweli tukalipa ile simu yake, tukampa yule kijana, kesi ikaisha.
Sawa sawa. Nini labda unahitaji kwa mamlaka?
Be?
Nini ambacho wewe unafikiria labda msaidiwe?
Yani sisi tunaomba Watanzania wenzetu wakubwa, Mama Samia, wabunge, nani nani, mawaziri, tusaidieni jamani. Tumepotelewa na watoto wetu toka tarehe 20 ya mwezi wa 6 mpaka leo watoto wetu hatujui walipo.
Mm.
Kwenye vituo vyote tumehangaika, hawapo.
Mm.
Sisi wazazi hatuli, hatunywi.
Mm.
Hivi hapa toka tumetoka asubuhi tunahangaika kwenye vituo mpaka tumefika hapa, hatujatia kitu chochote mdomoni na wala njaa hatujisikii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jamani, tunaomba Watanzania wenzetu mnaotusikia, wakubwa wetu, viongozi wetu, tusaidieni jamani, tuwaone watoto wetu.
Mm. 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 Sawa sawa. Basi asante, tunaomba mmoja asimame ampishe huyo. Okay, karibu. Jitambulishe na anaitwa nani?
Asante. Mimi Fatuma Mgeni, mkazi wa Temeke Mikoroshini.
Mm. Mm. Okay. Kijana wako anaitwa nani?
Anaitwa Ramadhani Sultani,
Mm.
mkazi wa Temeke Mikoroshini.
Mkoroshini. Okay. Yeye alipotea lini?
Alipotea tarehe 20, lakini mimi nikajua tarehe 21 siku ya Ijumaa, maanake nilivyoamka asubuhi sikumuona, ndo nikaanza prosesi za kumtafuta, nikaambiwa akakamatwa na gari la polisi lilikuja likaja likachukua.
Mm. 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 Taarifa ulizipata kwa nani? Na ulizisikia muda gani?
Nilisikia Sudani asubuhi nilipoamka baada kutafuta sasa, mbona huyu mtu ndani simuone?
Mm.
Nikaambiwa jana kwenye ngoma kule kulikuwa na gari la polisi lilikuja likaja kuchukua watu. Nikatoka mimi mpaka hapo kwenye tukio, nikaambiwa kweli kuna gari lilikuja, lilikuja magari mawili, gari moja la nani la maziwa, gari moja alinani, walishuka watu watatu wamevaa nguo za kiraia, ndio wakaja wakakamatwa.
Mm. Mm. Mm.
Kulikuwa na watoto watatu, ndio ikabidi nitafute wazazi wenzangu, ndio nikampata mzazi mwenzangu mmoja, ndio tukapata ushirikiano.
Mm. Mm.
Nimetembea polisi zote, mchwali zote, sijapata mafanikio.
Mm. Mm. Na naye pia alikuwa anajihusisha na shughuli gani au alikuwa anapenda kufanya sana shughuli gani mtoto wako?
Yeye baada ya miezi mitatu iliyopita alikuwa namuona na bodaboda anaendesha bodaboda.
Alikuwa anaendesha bodaboda. Na alishawahi kushikiliwa na jeshi la polisi au kuhusishwa na tukio lolote?
Kulikuwa na simu alipewa, akaenda akauza, akakamatwa, akaenda polisi.
Okay.
Akarudi.
Sawa sawa. Na poleni sana. Na nini wito wako au nini mnahitaji kwa sasa?
Mimi nahitaji Watanzania wenzangu wanisaidie ili mradi hawa binadamu wapatikane, manake hatuli, hatulali, tunatembea kuanzia mchana mpaka usiku.
Okay. Sawa sawa.
Watupe tu ushirikiano ili mradi wa binadamu waonekane. Ndio nilichokuwa nakihitaji hicho.
Okay. Sawa sawa. Je, mmewahi kurudi kwenye hicho kituo cha hiyo sehemu ambayo walikuwa wanacheza hiyo ngoma? Mlirudi kwa mara nyingine toka tukio limetokea?
Hatujarudi tena kwa sababu ile ni sehemu ya kama mambo ya bia hizo watu wanauza.
Kwa mara ya pili hatujarudi.
Kwa hiyo hatukurudi tena.
Okay.
Hatukurudi.
Sawa sawa. Na ni sehemu ambayo mnasema kwamba walikuwa wamefungua baa. Kuta pale.
Wamefungua sio baa, ni kigrocery tu cha kama kiduka tu hivi.
Kuna kigrocery, sio?
Sio kwamba ni baa labda kubwa, ni grocery tu, lakini kwa maelezo, maana sisi tulikuwa hatuko pale. Kwa maelezo yule msichana alinipigia simu, hapa kulikuwa kuna kama birthday, lakini na pia wanafungua, sio mtu kachukua mtu upya anafungua upya ile
Hiyo sehemu.
yani sehemu yenyewe kubwa tu kama hii. Huo muziki wenyewe ulikuwa kwa nje. Kwa hiyo ndio yeye akafuatwa na mtu akaambiwa Abrazaki yule pale anachukuliwa, akashapandishwa kwenye gari ndogo, wamevalishwa pingu na wenzie wanaondoka. Akatoka yeye akajua amepandishwa kwenye Defender, ndo anaikuta Defender. Mimi mpaka nafika pale Defender nimeikuta, lakini nikamwambia Defender sile pale, akaambia wenyewe walikuwa wamepakiwa na gari ndogo, walikuwa pale gari ishaondoka. Defender ile nafika Chang'ombe mimi naiona hivi. Na wote walioshuka pale nikawaangalia, mwanangu alikuwa hayupo.
Na aliyekuambia wewe ni huyu wa DJ ambaye umesema. Malizia na nini unataka kuzungumza labda?
Mimi sina la ziada. Na waomba wakubwa wetu ili swala walisimamie kwa kina, ili tuelewe, tujue kuna tatizo gani, na mpaka watoto hawajulikani walipo. Maana yake ni bora kuna mtoto ambaye unaweza ukasikia labda mtoto wako labda anashika bunduki, anashika mapanga, labda anapiga watu, lakini si hivyo. Sasa sisi tunataka tu tuelewe watoto wetu mpaka sasa hivi, maana si hali ya kawaida. Kila kituo uende hivi, kama wewe mzazi, sidhani kama unalala. Tuna wakati mgumu sana, tuna wakati mgumu. Yaani unakuta saa nyingine usiku tunapigiana simu, mwenzako anakupigia, vipi, hujasikia lolote huko mtaani? Mwanao wewe umemuona? Naambia nimuone wapi? Simu zangu nalala nazo chini ya mtu, labda najua kama kuna mtu atanipigia simu kuniambia labda mwanao tumemuona kabwagwa sehemu fulani, labda yuko kama huko Temeke, nimeshatoka siku hiyo kimya kimya, nimeinuka pale hospitali na angalia angalia kwa wagonjwa, labda naweza nikamkuta. Unajua saa nyingine kuna mgonjwa yuko mahututi hawezi kuzungumza, kwa hiyo hawezi kujielewa, kwa sababu mtu chako unaweza ukakiona ukajua huyu ni mwanangu. Wote hiyo jitihada zote hizo tumezifanya. Mpaka sasa hivi hatujapata matunda ya aina yoyote. Hatuelewi. Ni bora hata tungeambiwa watoto wenu wako sehemu fulani, lakini waacheni kwanza, labda kuna uchunguzi labda tunafanya ama vipi. Maana huwezi kujua, watoto hatutembei nao sisi. Kulikoni hivi? Uelewi, manake bora hata mwanangu angekuwa labda ana mambo ya kwenye simu humu, labda ningesema kuna mtu kamtukana huko kwenye mtandao, hana.
Asante.
Sasa
Kwa hiyo tunaomba jamani, wakubwa mtusaidie. Mtusaidie jamani, tujue ili tatizo ni nini na watoto wetu wako wapi. Hatulali jamani, wanawake sisi hatulali. Tunaomba jamani, mashehe mtusimamie. Tunawaomba mapadri, vyo vinani zote hizi za kanisa nini, mtusimamie jamani, tujue watoto wetu. Watoto wetu wako wapi, tufahamu wako wapi watoto, labda tunaweza tukapata hata usingizi. Hatujui hapa mnapotuona. Siku hadi siku tunazidi kuisha. Tunaweza yani hata tuelewi tufanye nini, maana tunatembea asubuhi, usafiri wenyewe hatuna, tunatumia madaladala hapa na hapa. Umeshuka ile hela yako mwenyewe kujikuta kazi tena, tumekuwa hatufanyi unapotuona. Hatufanyi kazi tena. Utafanyaje kazi mwanao mjui yuko wapi? Kweli utakuwa wewe binadamu?
huwezi kufanya.
Huwezi kufanya kazi.
Sawa, haina shida, tutaifanyia kazi. Sasa kwa sababu namba yako ninayo, nitakuwa nawasiliana na wewe, lakini utakuwa unawapa taarifa wenzako.
Sawa.
Sisi tutaifanyia kazi. Tuachie tu, alafu utaona baada ya siku chache zijazo.
Sawa.
Na kingine ni huo mtaa unaitwaje? Hiyo sehemu
Maguruwe zoni namba 7 ipo karibu ilipotokea tukio.
ilipotokea tukio Maguruwe.
Maguruwe zoni namba 7. Ukimuuliza mtu yoyote ukishafika pale Maguruwe, muulize nataka inaitwaje ile BMK. Ukishafika pale BMK tu nimwambie nionyeshe serikali za mitaa zoni namba 7. Serikali za mitaa, unaonyeshwa serikali ya mtaa hapa na kipabu chenyewe hicho hapo, unaweza ukaingia. Hata wale watu wa baa pale hawakatai, kwa sababu yule nani anaitwa msimamizi wetu wa kesi alishaenda mpaka pale na akahoji maelezo, akaelezwa kama haya tulivyoeleza.
Ndio iko maeneo gani? Eneo lao la jumla. Hii zoni namba 7. Ipo sehemu gani? Yaani Temeke sehemu gani?
Wewe Maguruwe, Tandika Maguruwe.
Ah, Tandika. Okay,
Andika Tandika Maguruwe.
Tandika Maguruwe.
Ukishafika Mwembe Yanga pale kuna njia hivi unaingiza inapanda mbele. Sio ya kufuatia nani? Ya kufuatia magorofani a. Wewe hata ukifika pale Mwembe Yanga, yoyote hata mwenye bodaboda muulize, kama utakuwa kwenye gari mwambie naomba nielekeze nilikuwa naenda Maguruwe BMK, andika BMK ya.
BMK.
Maana usitupigie simu tukakusisi, wewe mwenyewe utaenda pale utapata machache ya pale.
Haina shida. Sasa ngoja.
Kufanya mahojiano na wazazi hao, tukaamua kumtafuta kamanda wa jeshi la polisi Jumanne Muliro na kusema kwamba taarifa za wazazi hao zimechukuliwa na zinafanyiwa uchunguzi ili wajulikane walipo. Jeshi lao lipo imara, linaendelea kufuatilia kuhakikisha haki zao ikiwemo haki za wao kuonekana zinakwenda sawasawa. Hata hivyo, Muliro alisema watu wanapaswa kujiulizwa maswali, kwa nini kila mtu anayepotea wanadhani anachukuliwa na jeshi la polisi, na wanapaswa kujiuliza alikuwa hatari kiasi gani kwa taasisi hiyo hadi achukuliwe na jeshi la polisi.